Kwa ndugu zangu Wanamtumbo, niwaombe mupokee mradi huu kwa mikono miwili na mtambue kwamba ninyi ni sehemu ya mradi, kwani mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo makubwa kwenu. Ni wazi kuwa mradi huu utasaidia kuinua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Huduma za kijamii kama barabara, umeme, maji na shule vitaboreshwa kwa kuzingatia ongezeko la shughuli za kiuchumi. Pia mradi huu utavutia wawekezaji wengine kwenye mnyororo wa thamani wa madini ya urani, hivyo kuchechemua na kukuza uchumi wa wilaya hii ya Namtumbo. Na hapa nizungumze nanyi ndugu zangu, kwa wale ambao muda baada ya muda wanaibuka na madai mbalimbali, basi madai yenu yawe ya halali na yaelekezwe serikalini. Kwa vyovyote vile tusiende kupeleka madai kwenye mradi tukaingilia utekelezaji wa mradi. Naomba madai ngazi za serikali zipo, wilaya, mkoa, yapite huko, tutayangalia kama ni ya kweli au ni ya kubuni na hatua zitachukuliwa. Naloomba ni kwamba tupokee mradi huu, tushirikiane nao, tufanye kazi nao, na mradi uendeleze Namtumbo, lakini uendeleze mkoa mzima wa Ruvuma na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, huu ni mradi mkubwa sana ambapo uwepo wake ni lazima ufanyiwe utafiti na tathmini makini ya athari kwa mazingira yetu. Nimejulishwa kwamba tathmini ya kimkakati ya athari za kimazingira imekamilika na kuruhusu mradi huu uendelee. Hivyo nisisitize kwa Mantra Tanzania kuzingatia masharti yote yaliyotolewa kupitia tathmini hiyo, na serikali itaendelea kusimamia uendelezaji wa mradi huu kwa mujibu wa masharti hayo. Vile vile, kwa kuwa nchi yetu inachimba madini ya urani kwa mara ya kwanza, ni lazima mamlaka zote zinazohusika na masuala ya mazingira zijipange ipasavyo. Wito wangu na maelekezo yangu ni kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, lakini pia Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania kulisimamia hili ipasavyo ili kulinda mazingira na kuwalinda Watanzania. Na ili tuende vizuri, ni vyema tukajifunza kwa marafiki zetu kama Namibia kwa mfano, ambao wamekuwa wachimbaji wa madini haya kwa miaka mingi. Twende tukaone wanafanya vipi, wameepuka nini, wamechukua nini, nasi tusimame kwa hali ilivyo huku kwetu. Ndugu wananchi, kama wengi mnavyofahamu, mahitaji ya matumizi ya madini ya urani yameongezeka sana, hususan kwa ajili ya kuzalisha umeme wa nguvu ya nyuklia. Hata hivyo, pamoja na hatua hizo kubwa na za kupongezwa, tunapofikiria maendeleo ya mbele katika kipindi tuseme cha miaka 25 ijayo, ni muhimu kuangalia fursa za kuzalisha umeme kutokana na vyanzo vingine kama madini haya ya urani. Lengo letu ni kuwa na vyanzo mseto vya umeme ili kujihakikishia usalama wa nishati. Hivyo ni imani yangu kuwa kwa kushirikiana na kampuni ya Mantra Tanzania na kampuni wenzao wanaowajua, tutapiga hatua katika kufanikisha dhamira hii.